Fikiria msichana mdogo mwenye changamoto ya usikivu ambaye ameweza kuimaliza elimu yake ya juu katika masomo ya sayansi, na katika safari yake kuna milima na mabonde, lakini hivi havikuwa vikwazo vya yeye kutokufikia hapa alipo. Je, amewezaje? Mimi ni rubani wako Hadija Halifa. Karibu tuyadurusu maisha ya jasiri huyu. Kwa mara ya kwanza ulipochaguliwa kuendelea na elimu ya juu, ulijisikiaje?
Kwa mara ya kwanza kabisa, yani nilifurahi sana. Kwa sababu yani niliona kama vile ni mtu mwenye bahati. Kwa sababu kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ni bahati sana.
Maisha yako ya chuo yalikuwaje, haswa haswa ulipokuwa ukikaa na wanafunzi ambao hawaelewi kama una changamoto ya usikivu?
Nilikuwa nikifikiria jinsi ambavyo ningeweza kusoma. Yani kwa sababu nilipofika chuoni nilikuta kuna watu wengi, watu wengi, watu mbalimbali, watu tofauti, watu wazima, vijana kama mimi. Na nilikuwa nikiona kwamba safari ya chuoni ingekuwa ni ngumu kwangu kwa sababu yani nilikuwa nakutana na watu ambao nilikuwa hata sijawahi kuwaona, yani watu ambao hata siwafahamu. Umeona? Na kufanya mazoea na watu ambao nilikuwa siwafahamu inakuwa ni kitu kigumu kidogo kwa sababu unakuwa husikii. Unakuta wenyewe wanakuwa wanazungumza hivi kimagrupu ama wanakuwa wanapeana taarifa mbalimbali pale pale, afu unakuwa hausikii. Inakuwa ni kitu kigumu sana.
Hali inakuwaje unapokuwa barabarani ukitembea mwenyewe?
Hiki ni kitu kigumu ambacho nimewahi kukipitia na mara kadhaa nilikosa kosa kupata ajali. Hasa pale nilipokuwa nikianza kujifunza kutembea mwenyewe. Kuna muda ilikuwa inanibidi nitoke ama niende nyumbani ama niende sehemu tofauti. Napokuwa natembea mwenyewe barabarani naweza nisisikie sauti. Yes, na mara kadhaa nilikosa kugongwa na gari. Kwa upande wa jamii yetu bado inakuwa miundombinu, yani bado ni hafifu sana, hasa ukizingatia kwamba wanafunzi wenye ulemavu bado hawajatambulika sana kwamba wana uwezo ambao kwamba wanaweza kusoma, wanaweza kufanya kitu chochote kile ambacho ni ikawawezesha kuweza kufikia malengo yao.
Katikati ya mazungumzo yetu natamani kuzungumza na aliyekuwa mwanafunzi mwenzake Rehema, kutaka kujua Rehema alikuwa ni mtu aina gani walipokuwa chuoni.
Alikuwa anapenda kuinteract na watu, anacheka kama kuna story akiwa anaona mnavyo interact, ni alikuwa anapenda sana kuonesha ushirikiano baina yake na watu wengine. Pia Rehema Shomary alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kufanya kazi in teamwork. Tukisema teamwork, tunafanya kazi kwa kushirikiana sana, unaona. Mimi kwa sababu nilikuwa ni mwanafunzi mwenzake ambaye ilikuwa ni partner wake tukifanya kazi maabara, unaona. Kwa hiyo alikuwa actually nilikuwa na enjoy sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujifunza.
Kwa wasichana wengine ambao wana changamoto, kwa kupitia Rehema, wewe unawashauri nini?
Kwa wasichana wengine changamoto kupitia Rehema kuna kitu cha kujifunza. Kwanza wazishi ndoto zao. Kama tunavyoona Rehema amezishi ndoto zake toka alivyokuwa mdogo, alikuwa na ndoto za kuja kusoma masomo ya sayansi ambapo mpaka sasa hivi amekuja kufika chuoni ameendeleza ile ndoto yake, unaona. Kwa hakuna kitu ambacho kinachoshindikana, ni uthubutu na kujiamini.
Nazungumza na mkalimani wake Rehema, anapata ugumu gani akiwa anamtafsiria?
Lecture akiwa anafundisha, kwa sababu muda mwingine anakuwa anaenda spidi. Sasa inakuwa ni changamoto kubadilisha lugha kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Muda huo ubadilishe kutoka Kiswahili kwenda lugha ya alama kidogo, pale ni changamoto. Ningekuwa na uwezo ningeweza kushauri labda wale malecture waende na kasi ambayo kidogo inaweza ikanipa mimi nafasi ya kufanya yale mabadiliko.
Kuanzia shule ya sekondari mpaka shule ya advance. Na hali nilipofika chuoni kwa mara ya kwanza, watu wengi walinishangaa. Vile vile kuna wanafunzi wengine ambao walikuwa wakinihurumia sana. Na mara kadhaa kuna baadhi ya watu walikuwa wananiuliza hivi, kwa nini uliamua kusomea sayansi? Wewe huoni kama sayansi ni ngumu sana, hujui kama utafeli? Lakini mimi sikujali hilo.
Baada ya mgawanyiko huo, wewe uliamua kuchagua marafiki wa aina gani mpaka wewe kufika hapa ulipo ambao walikushika mkono?
Mimi niliamua kuchagua marafiki ambao Waliamini katika uwezo nilionao, waliamini ni kitu ambacho niko nacho ndani yangu, na mimi sikusita kuamini katika kile ambacho kilikuwa kinisaidia, kwa sababu wao walikuwa ni kama vile baraka kwangu niseme, kwa sababu waliweza kutambua kwamba mimi nilikuwa nina uwezo wa kufanya kitu kama vile wanavyofanya watu wengine. Waliweza kutambua kwamba mimi ni binadamu kama wao, so walinichukulia kama wao.
Linapokuja suala la marafiki, hapa kunahitaji jicho la ziada. Marafiki zake Rehema hawakuangalia changamoto alionayo, bali waliona kile kilicho ndani yake, wakamshika mkono na akaumaliza mwendo. Mtazamaji, jitafakari, rafiki uliye naye, je, atakufaa kwa dhiki? Mimi ni Hadija Halifa, kwa heri.